Je voudrais à mon tour souhaiter à tous une très cordiale bienvenue
Na mimi nimikaribisha mwe bote mu jina la bei ya Bwana.
du Seigneur. Je souhaite à tous la bénédiction de Dieu de tout cœur
Minatakia bote baraka ya Mungu na roho yote,
Que cet après-midi sera pour nous tous inoubliable,
na minazania magharibi itabakia kwetu ya shoku sabwa
que Dieu nous parle d'une manière particulière
kusema Mungu alisema na sheye munamuna ya kipekee kwa neno lake na kwa roho yake.
et par son esprit, car les paroles des hommes
Juu masauti ya bantu aina ya milele inaweza kuya na mafaa hapa na kule umu wakati.
ne suffisent pas pour l'éternité. Elles peuvent avoir une signification temporelle ici ou là, mais lorsqu'il s'agit de l'éternité, nous avons besoin de la parole de Dieu.
Sasa kumambo inaangalia milele, tunahitaji sauti ya Mungu.
Car ce n'est que dans la parole de Dieu que les pensées, les plans, les projets de Dieu nous sont révélés.
Juu ni musauti ya Mungu njo muku mawazo, muku mapo maproje ya Mungu njo mulebe kunetoneshayo.
Et comme mon cher frère l'a déjà mentionné,
Na mpaka vile ndugu yangu mpendwa alisema,
les noms des hommes
manjina ya bantu
peuvent être grands pour un temps, soudain, ils vont tous
inaweza kupata kavumu sana, kuvuma sana samwa hivi, kisha siku moja anakufwa, kavumu yote inaenda.
Mais le nom du Seigneur demeure pour l'éternité.
Lakini njina ya Bwana iwe na kavumu ya milele.
Et les Saintes Écritures disent,
Na maandiko takatifu kunasema
c'est le nom qui est de tout nom.
njo njina ile kuyulu ya majina yote,
Et c'est en lui que se trouve tout notre salut, le pardon de
ni ndani ya ile njina muko wokovu yetu, muko samaha ya zambi yetu, kosa yetu, na ni ndani yake muko yote ile tunahitaji.
notre culpabilité, notre péché, c'est en lui que se trouve tout ce dont nous avons besoin. J'aimerais souhaiter une cordiale bienvenue à ceux qui sont ici pour la première fois
Nilipenda kukaribisha bale bote njo mara ya kwanza banakuyapa
et faire la remarque suivante, que si l'une ou l'autre chose devait être nouvelle, peut-être
na kusema hii: kama leo unashikia mambo inakuwa ya sasa kwako,
étrange, peut-être singulière pendant le service divin, alors acceptez-la comme telle
ila uyashikiaka inakushangaisha, uichike paka vile ni Mungu anakupayo.
de la main du Seigneur. Nous ne sommes pas ici pour avoir un service divin formel.
Hatuna hapa njuu ya kazi tu ya michezo ya nje ya kimuntu, makanisa vile ya mingi fwashi yote.
Il y en a suffisamment dans tous les pays. Nous sommes ici entendre une annonce vivante de la parole vivante venue du Dieu vivant,
Shetu kwapa njo kushikia sauti ya Mungu ya mujima, ile Mungu mujima eko naisema, eko naituoneshayo, na
et pour nous laisser interpeller par elle, en particulier en ce jour
tunakuya hapa njo kuichika, kila muntu aifuate, afanye vile nasema.
du vendredi saint où nous nous souvenons de ce qui s'est passé sur la croix à Golgotha il y a presque 2000.
Leo umo mkastano takatifu tukunakumbuka mambo ile ilifanikaka pa msalaba ya Golgota kunapita miaka 2000,
Et nous avons choisi le thème pour ces trois réunions spéciales,
na kichwa ya mambo njwa hii marenyo tatu,
ce thème, la signification de la crucifixion et de la résurrection de Jésus-Christ dans l'histoire du salut.
mana ya kuteswa, kusulubishwa na kufufuka kwa Yesu Kristu mwhabari ya wokovu.
Et c'est de cela que nous voulons nous occuper dès aujourd'hui et aussi demain soir et dimanche matin.
Njo ile tunapenda kusema leo na kesho na mjuma asubuhi.
Du point de vue divin, non pas de mon point de vue ou tien, non pas du point de vue de n'importe quelle église ou église libre, mais du point de vue de la parole de Dieu infaillible, éternellement valable et permanente.
Kumambo inaangalia Mungu, haina kufuatana na vile mimi nasema au vile wewe unaonaka au kufuatana na vile kanisa fulani nasemaka au kanisa ya kule, lakini kufuatana na sauti ya Mungu vile nasema, hii sauti ya shokukotola ya lote ya milele.
J'ai pris quelques notes, ce que je ne fais jamais d'habitude, et je ne veux pas du tout cacher que je les lis.
Miribeba manote mishi ifonyake hivi na mishiwezi kumifichika sema milisoma
J'ai noté ici la pensée que dans la Bible, il est question de l'histoire du salut.
hapa, miriandika mawazo kusema mu Bible mu mambo ya habari ya kuokola kwa Mungu.
Permettez-moi de vous faire une brève remarque à ce sujet.
Sasa pa tasema hapo mkifupi, bantu beko nafanya habari yapo, Mungu ye eko nafanya habari ni ya wokovu, na hii mambo ya wokovu tunaiua kuko wokovu na kunekalaka ole.
Les hommes font l'histoire. Dieu, lui, fait l'histoire du salut. Et le mot salut nous est déjà familier. Il y a le salut et il y a le malheur. Et nous aimerions pencher un peu sur cette histoire divine du salut.
Sasa tunapenda tuangalie hii mambo ya wokovu ya Mungu.
Dans l'Ancien Testament,
Mu Agano la Kale balitanguriaka kuilaka kuitangaza.
elle a été prédite, annoncée, et dans le Nouveau Testament, elle trouve son accomplissement et sa réalisation.
Sasa mu Agano Jipya ile wokovu Ilitimizwa na ilifanika, inaanza kufikia bantu.
J'ai alors noté cette pensée.
Na iwazo miliandika,
Dieu a d'abord écrit l'histoire du salut, puis il fait advenir.
Mungu aliandika mbele mambo ya wokovu vile takuyaka, kisha njo analeta yenye wokovu,
Il l'a fait arriver. Les hommes ne peuvent écrire l'histoire qu'après que les choses ont lieu.
anaileta. Bantu balanjikaka habari ni kisha mambo kufika.
L'histoire, c'est mettre par écrit ce qui a été consigné pour les générations futures.
Mambo habari histoire ni kuandika mambo ile ilipita, njo bale bengine batakuyaka baiwe nabo, njo habari kusema histoire.
C'est cela l'histoire. Mais l'histoire du salut, c'est justement le contraire.
Sasa mambo ya wokovu yo aina vile kunapita miaka 6000, 5000, 4000, 2000 ans, Mungu
Il y a 6 000, 5 000, 4 000, 3 000, 2 000 ans. Dieu a déjà fait écrire dans l'Ancien et le Nouveau Testament tout ce qui allait arriver.
alikuwa deja shakutangulia kuandikisha mwagano la kale na jipya mambo yote ilipashi kufika: kuzalikwa kwa Yesu Kristo, kuteswa kwake, lufu yake, ufufuko yake, ni kusema biote bya mapu ya wokovu ya Mungu wetu balitangulia kuisema na kuiandika, na njo ile kunatimizwa kufuatana na miaka.
La naissance de Jésus-Christ, sa crucifixion, sa souffrance, sa mort, sa résurrection. Oui, l'ensemble du plan de salut de notre Dieu a été annoncé et écrit à l'avance et s'accomplit fil du temps. Et c'est précisément dans ce fait que s'ancre la foi des croyants.
Na ni mwile mambo njo mule imani ya baminifu inaikaria.
Savoir, ce n'est pas n'importe qui qui vient faire l'histoire après
Banayua sema aina tu wowote ekuna kuya kufanya kuexpliquer mambo kisha mambo kufika.
tout, mais que Dieu, dans sa parole, a fait annoncer et écrire à l'avance l'histoire du salut jusque dans ses moindres détails par les prophètes dès l'Ancien Testament.
Mungu alitangulia kuandikisha muneno lake mambo ile itafikaka, habari ya wokovu na mumaupana kupitia banabii ba mwagano la kale.
Et nous savons que l'histoire a un caractère humain, terrestre et éphémère.
Na tunayua kusema habari iko ni bantu jo baliandika.
Mais l'histoire du salut a un caractère spirituel, divin et impérissable.
Habari ya bantu ni ya kimuntu, inabakia ya kimuntu na iko na mankosa me, lakini habari ya wokovu iyo ni ya milele, ni ya Mungu, haiwezi kukosaka au kukosa kufanika.
Nous n'avons pas ici d'étudier l'histoire, de nous plonger dans l'histoire du salut de notre Dieu et d'essayer avec l'aide de Dieu de voir un peu
Na tuko hapa ni njuu tukwe tuingie mu mambo ya habari ya wokovu ya Mungu wetu na msaada ya Mungu tuyue
est caché.
ile yenye kufichwa.
Vous savez que l'on peut lire les Saintes Écritures
Unayua sema unaweza kusoma maandiko takatifu kisha kumwisho unasema
et dire plus tard, je n'ai pas remarqué grand chose ou rien du tout.
shone mukintu kya kabaila shishikiepo kintu.
Mais on peut aussi les lire
Unaweza tena kuisoma
avec des yeux éclairés par l'Esprit, avec un cœur ouvert devant Dieu, et vous trouver un
na macho ile Roho Mtakatifu inisha kufungula na roho ya wazi mbele ya Mungu, pale uteshikia munamuna ingine na utabarikiwa ndani yako muli. Paifwashi tunamini asema, na she na bantu bamingi bale banaweza kuwa makanisa ingine, lakini banamini na roho yote kusema Yesu Kristo asema ni, sauti ya Mungu ni kweli.
Et avec nous, certainement, des milliers qui peuvent appartenir à certaines églises ou églises, mais croient de tout cœur que la parole de Dieu est la vérité absolue et il n'y a pas d'autre livre sur terre qui nous renseigne sur Dieu, sur la création, sur l'origine du ciel et de la terre, sur tout ce qui est devenu et a été appelé à l'existence.
Hakuna kitabu kingine pa dunia kile kikunituonesha Mungu, maumbile, mbingu vile lianza dunia, pa byote bile binakuya na bikwako,
Oui, sur la vie et la mort, sur l'éternité, sur
ni kusema yulu ya bujima na lufu, yulu ya milele, yulu ya Mungu.
de nombreux livres ont été écrits et le seront encore.
Bitabu bya mingi balisha kubyandika na batendela paka na kuandikaka bitabu.
Mais il n'y a qu'un seul livre
Sasa kuko kitabu tu moya bule
qui fait autorité sur la création
kile kikunasema yulu ya maumbile na mumbaji, unasema yulu ya mkombozi na ukombozi, yulu ya neema, yulu ya milele na yulu ya mambo ya Mungu.
et le créateur, sur le rédempteur et la rédemption, sur la grâce, sur l'éternité et sur les choses divines. Et c'est l'Écriture sainte, la Bible.
Ile ni andiko takatifu, ni Biblia.
Tout le reste
Ibi bingine binabakia ni mawazo ya bantu,
est opinion des hommes et n'a rien à voir avec la vérité.
na ile aina njo mambo ya kweli.
Les Écritures saintes, que les Saintes Écritures disent dans Hébreux 9, verset 27, il est réservé aux hommes de mourir une fois.
Tunaiwa sema maandiko takatifu inasema, iko nasema Hebreu 9 verset 27, inachungiwa bantu kufwa mara moya, kisha kufwa ni hukumu itafuata.
Hébreux 9, 27. L'homme aimerait bien, s'il est parfait, que tout le
Hebreu 9 verset 27. Muntu anapenda kama na mwaminifu Mambo yote ishe kama anakufwa, ashishike tena kintu, ashone kintu, ashisambe, donc mambo yote inaisha na lufu.
à la Qu'il n'entende plus rien, qu'il ne voit tout soit fini avec lui. Mais ne pensez pas que Dieu a créé l'homme à son image, qu'il ne soit rien,
Lakini mshiwazie asema muntu aliumba muntu kwa picha yake juu muntu tu ashikwe kintu,
ou dans un truc qui implique quelques années de peine et de travail, peut-être des larmes et de la misère
nikusema au mangaiko tu apitishe miaka mwa mangaiko, machoji, kuteswa, makambakano mudunia kunaisha.
sur cette terre. Non. Et encore non.
Hapana, Mungu ashikumumbie muntu ile.
Dieu a créé l'homme à son image et veut lui donner la vie éternelle de son vivant.
Mungu aliumbia muntu kwa mfano yake na anapenda kumupa huyu muntu bujima milele. Pale huyu muntu engariki mujima mbele ya huyu muntu, juu huyu muntu aishi milele mushiriki na Mungu.
Avant que cet homme, afin que cet homme puisse vivre éternellement en communion avec Dieu, de son vivant et après sa mort.
Pale huyu muntu engariki mujima na endelee kuishi hata na kufua.
C'est cela que nous voulons car si nous voulons vivre éternellement, nous devons avoir reçu la vie éternelle.
Njo ile tunapenda kusema leo. Juu kama unapenda kuishi milele, inafai pale ungariki mujima upokee bujima milele.
La vie temporelle pour être temporelle
Paka vile tunahitaji maisha ya bumuntu njuu uishi sa muntu, njo paka vile tunahitaji maisha ya Mungu ya milele njuu tuishi milele na Mungu.
éternelle avec Dieu. Dans les Saintes Écritures, le plan de salut de Dieu a été montré à l'avance, une fois par prophétie,
Nayo mu maandiko takatifu, mapu ya ukofu ya Mungu balitangulia kuisema kwa unabii,
une autre fois de manière symbolique.
na mara ingine tena balituoneshakayo sawa mfano tu.
Et si aujourd'hui spécifiquement crucifixion et crucifixion,
Na kama leo tukunasema yulu ya kusulubishwa na kufua, tunapashi kuangalia mwagano la kale njuu tupate mubimvuli,
nous devons nous tourner vers l'Ancien Testament pour y trouver les ombres, les images, les annonces, les prophéties, afin de comprendre cette signification dans le Nouveau Testament.
mapicha hii, matangazo, matabiri, juu tuelewe hii mambo mwagano jipya.
La première chose qui nous interpelle ici se trouve dans Genèse
Kia kwanza kile kikunitulamusha hapa ni hii kumkitabu ya Mwanzo 22
avec le sacrifice d'Isaac.
na sadaka ya Isaac.
Et c'est à dessein que je veux parler très lentement aujourd'hui afin que tous comprennent, en espérant que Dieu nous vienne en aide par
Ilikuwa na kifukuzio. Leo mitasema polepole juu mbote bashikie, nikiamini akisema Mungu atatusaidia kwa roho yake.
Je lis Genèse 22 à partir du verset 3.
Leo nasoma Mwanzo Genèse 22 kuanzia versi yake 3.
Le lendemain matin, de bonne heure, Abraham sella son âne et prit avec lui deux de ses serviteurs et son fils.
Kisha kesho yake asubuhi, Abraham alibeba ngamia, alibeba na bawili batumishi yake na Isaki.
Il fendit des bûches pour l'Holocauste, puis il se mit en route pour le lieu que Dieu lui avait
Alikata nkuni juu ya sadaka, kisha alienda fwashile Mungu alimushontea.
indiqué. Le troisième jour, quand il ouvrit les yeux, il vit le lieu situé.
Siku ya tatu pala alifungula macho, aliona fwashi
Abraham dit alors à ses serviteurs,
kule kumbele. Abrahamu alionyesha sasa bale batumishi yake bafanya bala mufanyishaka kazi, mwe mubaki hapa na ngamia, mi na mtoto tutenda kule njoo kuabudu,
restez ici au avec l'âne. Mais moi et l'enfant, nous irons là-bas pour adorer. Puis nous reviendrons ici vers vous.
kisha tutarudia hapa, tutawa kumipata paka hapa.
Abraham prit alors le bois,
Na Abraham alibeba mbao njoo ya sadaka,
l'holocauste, et en chargea son fils Isaac.
alimutwikayo mtoto yake Isaac.
Mais il prit lui-même le feu
Sasa ye moya alibeba moto
et le couteau de boucherie,
na
et tous deux continuèrent à marcher ensemble.
kisu cha kuchinja nakyo, na bote mbili balienda pamoya.
Alors Isaac à son père Abraham.
Sasa Isaac alimuuliza baba yake Abraham, baba.
Abraham répondit,
Abraham alijibu,
que veux-tu, mon fils?
unatafuta nini mwana wangu?
Il dit, nous avons ici du feu et du bois.
Isaac akasema, sasa hapa tuko na moto na nkuni,
Mais où est le mouton, l'holocauste?
sasa kondolo iko wapi wa sadaka?
Abraham répondit, Dieu pourvoira à l'offrande d'un mouton en holocauste.
Abraham alijibu, Mungu ye moya ataleta sadaka, ataleta nkondolo wa sadaka mwana wangu.
Ils continuèrent donc à marcher.
Baliendelea kutembea pamoja.
Tout d'abord, en bref, jusqu'ici.
Mbele pa mkifupi, Abraham anapokea agizo kwa Mungu atoe mwana wake Isaac sadaka.
Abraham reçut l'ordre de Dieu d'offrir son fils en holocauste.
C'était le fils de la promesse.
Ilikuwa ni mtoto wa malako, muriti.
C'était celui qu'Abraham
Ilikuwa njule Abraham alipenda sana.
Il est dit ici,
Na banasema pa Abraham
a fendu des bûches, a chargé Isaac
alikata nkuni, kisha alimutwikayo Isaac ile nkuni,
ils ont poursuivi leur chemin.
Na balienda pamoja.
Nous verrons plus tard de Jean,
Tunaona kisha mu Evanjili ya Yohano kusema Bwana wetu na Mwokozi
notre Seigneur et Sauveur, été chargé de la croix.
Na yeye balimutwika msalaba na aliibeba.
Nous verrons de quelle manière précise
Tutaona namna kani bintu binafanana sana kimvuri na bya kweli,
en image de l'Ancien Testament ont ensuite été
bimvuri bya mwagano la kale namuna bilitimizwa mwagano jipya. Sasa ulizo ni hii verset 6.
Abraham prit alors le bois pour l'holocauste.
Abraham alibeba mbao juu ya sadaka, Alimutwikayo mwana wake Isaki.
Isaac. Ce n'est pas Abraham qui a porté le bois
Aina Abraham alilitwika mbao kuni Pale balipashi kumutolea Isaki, lakini ni Isaki ye moya njo alikuwa sadaka, ye moya njo alilitwika na ile mbao pale penyewe balipashi kumutolea.
Isaac devait être sacrifié. C'est ainsi
Njo mwile namuna tunaona Mkozi wetu na Bwana wetu
le bois appelle à un moment,
anabeba mbao msalaba, ile Paulo unaita anasema asema mbao ya kulaniwa, jujo vile banandika alaniwe ule wote banatunjika kumbao kumsalaba.
maudit, maudit est
Galati 3 verset 13.
notre Seigneur de la
Na Bwana wetu balimutwika msalaba ile mbao njo aibebe aipeleke pa kilima ya Golgota na bamutowe pa ile mbao sawa sadaka njuu ya nkosa yako na yangu, njuu ya nzambi yako na yangu.
le porte offert ta faute et la péché et le Et nous voici déjà à la pensée
Na toyaba tunafika sasa kui mawazo ya bei
ta rédemption
ya ukombozi yako na yangu mihi.
Ce n'est ni avec de l'or, ni avec
Aina na zahabu, aina na fedha, aina na programu moya ya kiteolojia, lakini na bujima ndani ya mkondoo wa Mungu
un théologique, sang de l'agneau de Dieu, ta rédemption et la mienne
njo mule ukombozi wako na yangu bari nunula na bari ilipa.
Pierre,
1 Pierre 1 verset yake 18.
verset, Il relit le verset 6 de Genèse 22 maintenant. Abraham prit alors le chargea son fils Isaac,
Genèse verset 6. Genèse 22 verset 6.
le feu et le couteau.
Abraham alibeba mbao anamutwika Isaac, ye moya alibeba kisu na moto, na bote balienda pamoja. Kama tunaangalia mzuri ya ndiko,
Nous pouvons déjà constater
tunaweza kuona imani ya Abraham.
Abraham avait.
Abraham alikuwa na imani ya je?
Il avait accompagné une distance
Anaonesha batumishi bale balimushindikisha, sema lwambari, anabusha sema mubaki hapa nangamie mtoto yangu na mimi tutenda kuabudu, kisha tutarudia pamoya kumipata hapa.
nous
Hata vile aliyo asema Anenda ni kumtoa Isaac, Isaac jo sadaka.
Isaac.
Alisema kwa imani, tutarudia sheboti, tutarudia hapa shebote mbili.
Reviendront les deux. Un homme
Abraham alikuwa ni muntu wa imani,
faisait confiance à Dieu.
Alikuwa anisha kumwamini Mungu pabyote, na aliyo asema hata kama Isaac anamutoa sawa sadaka, Mungu atamufufula toka bafu Na batarudia naye pamoya.
Reviendrait. Puis nous poursuivons.
Kisha tunaendelea na kusoma verset 9.
22, verset 9.
Genèse 22 verset 9.
Au lieu
Wakati balifika ile fwashi Mungu alimushontea.
Puis-je m'arrêter ici un instant?
Eske mimi naweza kushimamia kwa hapa kiloko?
Quand ils Furent arrivés au lieu que
Wakati balifika pafwashi pale Mungu alimuonesha,
l'endroit. Donc,
nikusema fwashi,
il ne s'agit pas de l'instruction d'un homme.
Haikukwe mambo ya muntu,
D'obéir,
ilikuwa ni mambo ni kutii, ni mambo ya kutii kile Mungu iko nasema Na kufanya ile Mungu anetonesha na mpaka vile anetonesha yo.
obéir à Il nous l'a D'où cette magnifique formulation.
Njo hapa banasema
Lorsqu'ils furent au lieu
wakati balifika pafwashi ile Mungu alimukwasha kumuonesha,
avait pas à un endroit quelconque de leur
haikukwe tu fwashi yoyote ile bo benye balipenda.
Aurait été une chose et une religion
Ni kusema ile ilipashikuwa ni dini ya kimuntu, ile ni bulangechi.
mais il s'agissait
Hapana, ilikuwa ni fwashi ile Mungu mwenyewe alishonta, ile fwashi Mungu mwenyewe alichakula, njo fwashi ile unaweza kufanya ile Mungu anatafuta kuona ndani yako na ndani yangu. Tuendelee na kusoma. Abraham
Il dressa un autel,
alifanya mazabau na alipanga mbao, kisha alifunga mtoto yake Isaac na alimweka pa mazabau
disposa les bûches, il lia son fils des bûches,
yulu ya ile mankuni.
Étendit la main
Sasa alinyolosha mkono, anabeba abebe kisu njuu achinje mwana wake.
L'ange de l'Éternel l'appela.
Sasa malaika wa Bwana alimuita tokea mbingu, sema Abraham, Abraham.
Abraham. Et il répondit, voici.
Na alijibu, Nye huyo.
Celui-ci s'écria, ne porte pas la main
Malaika alimuonesha, ushimufanye mtoto wake mbaya, Ushimumize, kwa maana mimi najua.
de mal. Je sais
Sema hapa sasa ukunongopa Mungu, unongopaka Mungu, njoo kunikatarii mwana wako wa pekee, au kunikatarie mtoto yako ule moya buloko naye.
m'a pas
Kisha Abrahamu aliangalia kumpembeni yake, aliona bélier, nyama ule alikuwa mwenye kujama na mansengo.
Chercher le bélier,
Abrahamu alienda kubeba Ule bélier, alimutoa sadaka pafwashi ya mwana wake.
l'holocauste. Nous avons ici pensée sacrifice
Hapa tuko na hii wazo ya sadaka
donc à la place
ya banaweka pafwashi, banapeleka sadaka pafwashi ya mwingine.
Que lorsqu'Abel a fait le
Tunayua sema wakati Abel bari alitoa sadaka ya kwanza, aliyua kila alianza kumtoea Mungu. Hapa ilikuwa ni Abraham ilifai atoe Isaac.
N'était pas l'homme
Sasa Isaac ashukuye
aurait pu mourir pour la réconciliation du monde.
Muntu ule aliweza kufia nzambi ya dunia, na yeye alikuwa ni mtoto ule alizalikwa sawe na mii, na muntu ashiwezi kukombola muntu mwingine.
C'était un autre Nous sommes tous nés dans le
Juu shebote tulizalikwa muzambi, shebote tulikuwa mudunia, shebote tulikuwa bene kuachana na Mungu, bene kupotea wakati tukunazarikwa mudunia.
venus dans ce monde fondamentalement séparés de notre naissance.
Na Isaac hata kama alikufa ashikwezi kutusaidia kintu ile lufu yake.
Qu'ici,
Tuliona sema hapa ni sadaka
remplacer celui
ilikombola ile sadaka ile balianza kutafuta kuua
exposé oui, à la mort.
Ile sadaka ile.
Cela aussi nous rappelle la mort.
Hii ikunetukumbusha lufu ile she tulipashaka kufwa, ile litukombola she ya Yesu Kristu mwana wa Mungu Pa musalaba ya Golgota, na ile njuu ya batoto bote banaume na banamuke ba Mungu.
Le Fils de Dieu à Golgotha. Lui, l'aîné
Alitwika musalaba ye muzaliwa wa kwanza katikati ya banduku ba mingi, Na alikufa njuu yetu pafwashi yetu.
pour nous. Isaac a été épargné et le Seigneur a dit,
Isaac na Bwana alimuonesha Isaac,
choisira.
Mungu alimuonesha sema Mungu atelichakulia emoya.
Et Abraham avait dit,
Abrahamu alisemaka Mungu ye mwenye atajichakulia sadaka, na ile sadaka njo ile nkondolo ule Abrahamu alibamba anatoa, njo ule Mungu alirilete.
un sacrifice lui-même
Na tukunisema munamuna ya upekee, aina tu njuu ya kuanza kukumbuka hapo ni njuu pamacho yetu tuanze kukumbuka, na kama inawezekana mumioyo yetu
avoir sous nos yeux, si possible, ce qui s'est passé à Golgotha
tukumbuke asema ile mambo ilifanyikaka ku Golgota
seulement arrivé pour nous
haikufikake tu njuu yetu kwanja kwanza kukumbusha nayo, lakini ni njuu
rappeler nous soit posé la question. Quelle
ba kitulize ulizo, Maana ya mambo ile ilifanyika pa msalaba ya Golgota njuu yako na njuu yangu, maana ya ile mu wakati ni nini na milele yote maana ya ile ni nini?
de ce qui s'est passé sur la croix, donc dans le temps, n'a presque aucune importance.
Juu bile bintu bantu banafanyaka byote abikalake na mafaa, au kama biko na mafaa ni mafaa ya wakati ya muda kiloko ya kupita, lakini ile yo Mungu anafanyaka
Cela est fait pour toujours.
iko nafanyika juu ya lote.
Ici, Isaac a été épargné
Hapa Isaac balimutosha
a vu
alimutosha pankuni, na Abrahamu aliona nkondolo mwanaume mwene kujama mumichi.
Fois ici,
Sasa hapa ni Maana ya hii ni nini?
cela symbolise Christ.
Ni inaonyesha Kristo, kondoo wa Mungu.
Jean qui avait précédé le Seigneur
Ule Yohano ule alimutanguliaka Bwana aliweza kushuhudia sema, tazameni kondoo wa Mungu ule kunondosha nzambi ya ulimwengu.
Et Isaac,
Sasa na Abrahamu na Isaac tunaona picha ya mambo vile ilipashaka kufika kisha ile ilimufikia Kristo Pa msalaba ya Golgota.
une parfaite est arrivée à Golgotha. Ne pouvait plus se retirer
Akuwezi kuacha, akuwezi kukatala juu njo kinye walikuiyaka alikuwa ni kufwa njuu yetu.
cela qu'il était Nous lisons Exode
Na ya pili tuko nasoma Exode 12.
Lorsque le peuple d'Israël est devenu l'assemblée,
Wakati taifa ya Israeli inakuwa makutano ile baneta Kutoka, kisha Musa kufanya maalama na mamiujiza mu Misri kufuatana na kutaka kwa Mungu.
tous les miracles et les Dans
Tuko nasoma mu Kutoka Exode 12 versi ya kwanza.
Exode chapitre 12, verset
Exode 12 versi ya kwanza. Shikieni ile Musa, shikieni ile Mungu alimuonesha Musa na Aaron mu nchi ya Misri. Hii mwaka itakuwa kwenu mwaka ya kwanza, itakuwa njo mwaka ya kwanza ya mwaka, mutaanza kubalula, inakuwa mwezi ya kwanza ya mwaka.
L'assemblée d'Israël, les instructions suivantes.
Sasa muoneshe makutano yote ya Israeli hivi: siku ya 10 ya hii mwezi, kila mtu abebe kondolo
De ce mois, chacun un agneau pour chaque
njuu ya kila jamaa.
Et ensuite, nous lisons au verset 5,
Kisha tunasoma verset 5, inafai akwe nkondolo mwanaume wa shokilema wa mwaka moya.
que ce soit sans défaut, Le peuple d'Israël qui est
Hii taifa ya Israeli mwagano la kale ilikuwa makutano.
l'assemblée et dont il est question ici dans Exode 12 en tant que
Mu Exode 12 banaita sema makutano, balipashi kubeba kondolo mwanaume wa mwaka moya juu ya kila jamaa, juu ya kila nyumba bamuwi.
Il ne devait pas s'agir d'un agneau de moindre qualité
Haikufai akwe nkondolo wa kilema, kondolo
se serait volontiers débarrassé.
Ule washokweneana, ule unapenda ukuwa. Ilifai akwe nkondolo wa shokilema,
Qui était le plus cher,
kondolo ule wa mzuri wa mafaa sana kwa mwene nyumba, njo ule nkondolo ilifai kutoa kondolo mzuri.
c'est sacrifié. Verrons
Na tunaona
qu'ici aussi l'histoire du salut.
sema hapa ni habari ya wokovu, hapana mambo tu ya habari, banatuonyesha habari ya wokovu vile itakuya.
D'agneau sans défaut.
Ni ifai nkondolo wa shokilema.
Verset 7, nous lisons
Ku verset 7 banasema, verset 12,
Prendront ensuite un peu de ce sang
batabeba damu kiloko
sur les deux montants et sur le
bateipakala pa mulango pale tunaingiliaka na yulu ya mulango, kuma mpembeni ya mulango na yulu ya mulango mule batakulia ile chakula.
Le peuple d'Israël
Tunayua sema taifa ya Israeli balianza kufanyaka Pasaka
qui devait prendre le
na balipashi kubeba ile lamu ya bankondolo
et l'appliquer ou le badigeonner
kuipakala kuipakala ile malinteau, pakala pa linteau na kumpembeni ya milango, juu ni mwile wakati malaika wa lufu alipashi kupita inchi yote ya Misri njuu auwe bazaliwa bote ba kwanza.
étrangleur le pays d'Égypte, tous les premiers
Sasa damu ya ule nkondolo ile Munaipakala kwa imani pa milango, ilikuwa njo ukingo kwa bale bote balikuwa munyumu ile nyumba.
qui se trouvait dans cette maison. Là où le sang appliqué selon l'ordonnance de Dieu
Muile nyumba mule lamu balipakala. Sasa fwashi yote ile abakupakale lamu kufuatana na agizo ya Mungu, malaika wa lufu alianza kuwa mzaliwa wa kwanza, na kulikuya malalamiko ya nguvu sana mu Misri yote.
a tué les premiers-nés, il y a eu un cri de nous tout de suite la signification du salut.
Pale tunaona maana ya hii mambo mwhabari ya wokovu.
Du verset Exode 12, du verset 11.
Ni unasoma ku verset yake 11, Exode 12 verset 11.
Voici comment vous mangerez.
Sasa muone namuna mutaikula,
Frange sainte, vos souliers
mutakuya na mishipi mukifunu, bilato kumikulu na nkonto wenu kumkono.
et vos bagues à la main. Vous le mangerez avec une hâte.
Muteikula na kuchachisha na boka, juu ile ni Pasaka ya wa milele.
C'est le passage de l'Éternel. Car marcherai cette nuit-là dans le pays d'Égypte,
Juu ile bushiku tatembea mwinchi ya Misri na mitaua bazaliwa bote ba kwanza ba Misri, babantu na babanyama,
mourir tous les premiers-nés des hommes des animaux. Et j'exécuterai
na mitafanya mahukumu yangu kwa mamiungu yote ya Mumisri, mi wa milele.
tous les dieux de l'Égypte. Mais voici maintenant le verset sur lequel nous voulons mettre.
Sasa mushikie verse ile tunatafuta kusemea hapo, ni verse 13.
Alors, le sang qui sera sur les maisons où vous vous trouverez sera un signe.
Sasa damu ile itakuya pama milango mu manyumba mule mutakuya, yonjo itakuwa alama ya ukingo yenu.
Car je verrai le sang, je passerai sur vous ménagement.
Nju wakati mitaona ile lamu, mite mitambuka pasho kumiaribu,
Vous ne serez pas atteints d'une destruction quand
na mwei amutapata mapigo wakati ile mitapika nchi ya Misri.
le pays d'Égypte. Quand je verrai sur vos maisons
Wakati mitaona pa manyumba yenu damu, wakati mitaona damu pa manyumba yenu, mite mitambuka ntemiepusha.
le sang, je verrai le sang sur votre Nous avons aujourd'hui tant de religions sur
Tuko na madini ya mingi sana leo mudunia umu, na katikati ya hii madini kukupaka babanaona sema banapita bengine juu aba bo beko na filosofi, beko na malogike sana pa mambo fulani.
et l'une d'elles pense être meilleure que l'autre. Ou plus de logique. Une religion dans laquelle Dieu n'est pas,
Ni madini mule Mungu anamo.
même pas la peine de
Dini ile Mungu anamo haifai hata kuitumikia.
pardonner ceux qui l'ont déjà entendu.
Na niko nakumbuka, munyurumie kwa bale banisha kunishikia,
Mais j'aime me souvenir conversation avec l'ami musulman que je me suis
lakini mimi napenda nikumbuke wakati ndianza kusumbulia na ule musulman pale mimi kutoka ku Moscow njo kwenda ku Karachi, mimi naanza kusomaka Bible.
l'un c'était moi. Et le second lisait ce qu'il lisait.
Sasa huyu mwingine musulman alianza kusoma ile alianza kusoma.
Et nous avons entamé une conversation et alors très vite aux choses, surtout au-dessus les choses.
Sasa shebote tulianza kusumbulia, mwanayua asema pale pale tulianza kusumbulia mambo sasa ya bei na kama zaidi kuyulu ya maniwaji pale bantu beko tayari ya kukushikia na
Nous étions et déjà dans le vif du sujet.
deja turingia munye mu mambo.
Je lui ai demandé tout simplement,
Miri mulisi, eske dini yako
est-ce que ta religion te donne une espérance au-dessus de cette vie, au-delà de cette vie?
inakupa tumaini inje ya hii maisha? Kama unakufwa una tumaini?
À ce sujet.
Anasema hapana, hii dini hainipe tumaini.
Très frontalement, cela a franchi mes lèvres.
Na pale pale mirimuonesha, mimi sema rafiki, dini yote ila muna tumaini ni dini ya sho kuamini, ni dini ya sho tumaini, ni dini ya ole, haifai kuichika.
Une religion sans espérance, une religion sans espoir, irrémédiable, désespérée. Il m'a demandé en et je l'ai répété. Une religion espérance,
Na mirimuonesha tena, miriluria anasema nataka kusema, mimi nasema dini yote mula ailete tumaini ya kisha lufu ni tumaini ile haifai kuitumainie.
désespérée, irrémédiable. Mais cette religion être seulement dans notre tête.
Juu hii tumaini tuko nayo haifai ikuye paka mbichwa byetu, inapashikwa na msingi, ni kusema Biblia.
Elle doit être fondée sur la Bible. Ce que Paul a dit à ce sujet,
Mnajua kile Paulo alisema pai mambo, alisema Kristu ndani yenu, Kristu ndani yenu yenjo tumaini ya utukufu.
en vous. Christ en vous est l'espérance de la gloire. Alléluia. C'est cela, Christ en vous. Colossiens, pas une religion, foi,
Haleluya. Colossiens 3. Hapana dini, hapana imani au kuamini bintu bimoya hivi, hapana.
la de Jésus-Christ.
Lakini Yesu Kristu mzima kuonekana anakuwa muyako maisha na muyangu, kuonekana kwa Yesu Kristu ye mmoya muyangu maisha.
Vie est dans la mienne. Christ même. Pourquoi? Parce que Christ a donné son sang et sa vie pour nous.
Njo kwa maana Kristo mwenyewe alitoa damu yake na bujima yake njuu yetu.
La foi en Christ, pas une religion, fait une religion.
Nikisema imani ya Bakristo, imani ya bale banamini, imani ndani ya Kristo haina dini. Ni bantu njo banafanya na kwa dini, lakini yo haina dini.
Et de chrétiens,
Sasa mambo ole inakuwa ni bantu bamingi banaita sema Bakristo, me abana na Kristo, na ila isaidie kintu na ibasaidie. Bantu beko nasema tuku inchi ya Bakristo, Occident ya Bakristo, tunamini Kikristo. Sasa kama ni bangalia Kristo mwenyewe ule unasema bana naye, tunaona inye Occident iku ni ngiza, ngiza nguvu sana mukiro iku yulu yabo bote nisha kubafunga.
devenu sombre, la s'est abattue sur notre texte.
Satulurie pa hii andiko yetu kipande kia pili kia verset 13 Exode 12.
Exode 12. Je passerai devant vous avec ménage.
Wakati mitaona damu mite mitambuka mine miepusha.
Quand je verrai le sang,
Wakati mitaona damu
vous ne serez pas atteints de destruction mortelle quand je frapperai.
na mweye amutakufwa wakati mitapika nchi ya Misri.
Voilà ce qui en est.
Njo mambo vile nafikaka
Sera atteint tôt ou tard.
muntu itamubamba hii mambo ikuya pa sasa au kisha.
Mercredi soir, alors que nous sortions de l'heure de la prière, ici, il y avait
Jana kutwa mkastatu magharibi, wakati tunaanza kutoka, ilikuwa ni wakati ya kisha maombi. Wakati tunaanza kutoka maombi,
pas à 1 kilomètre d'ici, peut-être à 800 mètres d'ici, un jeune sur la route,
ilikuwa ni 800 metre na hapa kulikuwa kiana mwa banesha kumuua munjia, alikuwa na 16 au 17 ans.
coulait.
Damu ilianza kutelemuka mkabulimbo,
Et c'était un cyclomotoriste
alikuwa na moto
qui voulait traverser au rouge.
ule alianza kutafuta kutambuka murouge, ilikuwa pale lampe ya rouge ili sasa wa motokari mpika alikufa pale pale, alimkonga alikufa pale pale.
Là donc, est mort Le cri de la mère ou de la belle-mère
Sasa pale unashikia makelele ya mama yake kama ni mko yake vile unalalamika na huzuni.
va-t-il passer
Sasa ulizwa kujiuliza kwanza, huyu mtu milele ataipitisha wapi hapa anakufa?
Grande question.
Mambo haina kuyua sema tutakufa. Ba profete bote barisha kufwa, baminifu bote na bashokuamini bote banakufuaka paka munamuna muwe.
Les
Sasa mambo ni kisha lufu yako nenda wapi? Njo ulizo. Mambo haina kuyua sema wewe sikutakufuaka. Mambo ni bantu bote batakufuaka. Mambo ni kule utenda kama unakufwa, kama unatoka mwili unaenda wapi? Mwile dimension nyingine unaenda.
dans le sens où l'on serait dissous,
Haina kusema unakufa tu unasungurika mambo yanaisha. Ni unatoka umu wakati unaenda ng'ambo ingine.
je verrai le sang sur les maisons.
Sema pale mitaona damu pa manyumba, kwangu mimi itakuwa ni alama.
Permettez-moi de le dire,
Rafiki mpendwa, unyache ni kutobolee mzuri mzuri.
nous nous avons
Mahubiri ya mzuri haitakupaka bujima,
préservation et le salut.
kukingwa na wokovu kama haikushonte Yesu Kristo ula alisulubishwa kwa msalaba na mahubiri ya msalaba iliyokuwa uwezo ya Mungu.
Si elle n'inclut pas Jésus-Christ crucifié, parole qui est une puissance de Dieu, sermon de type
Mahubiri ya mingi sana beko ni ubiri ubiri mu dunia umu, lakini Kristo eske ekwamo mwile mambo?
y est-il présent? Permettez-moi de passer à Lévitique
Twende haraka Levitique 23 ku verset 23
23, partir du 26, 23, à partir du verset 26. Il s'agit
kuanzia ku verset 26.
des expiations.
Ilikuwa ni siku mkubwa ya ondoleo ya expiation.
Golgotha,
Juu Golgota ilikuwa ni kazi ya ondoleo, ni siku mkubwa ya upatanisho.
réconciliation, un acte de réconciliation.
Juu Golgota ni siku mkubwa, ni tendo ya upatanisho.
Verset 26.
Levitique 23 verset 26.
L'Éternel donna encore cet ordre à Moïse.
Wa milele alimuonesha tena Musa hivi: siku ya 10 yei mwezi ya 7 itakuwa ni siku ya maexpiation, ya upatanisho.
Le 10e jour de ce septième mois sera le jour des expiations, jour de réconciliation. Et une assemblée de fête.
Mutakuya na mkusanyiko mu makutano, mutafunga chakula
Hier, et vous offrirez un sacrifice par le feu.
na mutatoa sadaka pa moto kwa wa milele.
Et aucun travail en ce jour,
Mushitumike kazi ile siku,
car c'est le jour des expiations.
njuu ni siku ya ondoleo, nikisema ya maexpiation, ya upatanisho, ile batemitolea sadaka ya ondoleo mbele ya wa milele Mungu wenu.
Réconciliation où l'on fera sacrifice d'expiation. Le grand jour
Ile siku mkubwa, siku ya ondoleo, siku ya upatanisho, siku ya expiation mwagano la kale ilikuwa deja ni kimvuri ya kutonesha siku mkubwa ya upatanisho Ya ondoleo mwagano jipya ile ilituletea ondoleo ile tunapashi kuikala kimya, ni kusema ni shiku ile aishimamie ya kusema wanze kuliona sema mwene mutenda nzambi mwene kupotea washo mafaa wa bule
le grand jour une indication des expiations Apporté faire jour qui ne s'arrête pas fait pécheur et que l'on n'oserait pas entrer dans la présence de Dieu.
na awezi kwenda ta mu presence ya Mungu.
Nous ne nous arrêtons pas,
Atushimamie paka pale bule, lakini tukunashikia sauti ya parapanda ya Injili,
mais nous entendons son de la de l'évangile, le message joyeux
ujumbe ya furaha, ujumbe hii kunaleta furaha, sema munesha kupatana na Mungu, manzambi yenu, makosa yenu banesha kuiondosha, basha kuitosha, munaweza kwenda uhuru kutoka muhuru.
de joie. Vous savez, tous les 49 ans,
Munayua, tunayua sema miaka 49 ni kusema 7 fois 7 ilikuwa ni mwaka 50, ilikuwa ni mwaka ya yubile, mwaka ya wokovu.
jubilé et
Na ile mwaka ya wokovu, mwaka wa yubile, siku ya upatanisho ya ondoleo, maparapande ilianza kulia mu ile inchi yote. Ilikuwa ni mambo moya ya utukufu.
l'annonce
Upatanisho na kutangaza ilikuwa ni mambo munene sana, ile ilianza kufanikaka na bale bote balikuwa muile mukini ya Israeli balikuwa bote muile mambo.
que les habitants du pays étaient concernés. Parler de
Tunaweza kusema paima mambo leo hapa, isipokuwa Roho Mtakatifu
fasse de ces paroles réalité personnelle dans le mien,
abebe ima sauti ya Mungu, aipe bujima muro yako na muyangu. Kama ina vile
fait en entendre.
Tutaanza tuteshikia bule tu bule na mashikio na tutenda sapa na mambo. Sasa ulizo tunapashi kujiuliza na mimi napashi kujiuliza ni hii: Bwana, huku ninisumburisha hapa sasa, ni we njo ni mimi njo kunasumburisha, ni we njo kunisumburisha, ni kumui ukombozi ulifanyaka.
Et c'est alors que la foi
Ni pale njo imani ndani ya kila mtu inaanza kuonekana na kuwa na uwezo ndani ya roho yako na ndani yangu, ndani ya roho yangu.
efficace dans ton cœur
Tunaweza kwenda mkitabu ya Isaya 53,
chapitre 53.
Isaya 53.
Il s'agit de la parole prophétique ici.
Ni sauti ya unabii hapa mwagano la kale.
Auparavant, nous avions les ombres.
Tulikuwa mbele na bimvuri, njo bile tuliona kwa Abraham na Isaac, kisha musheria shiku mkubwa ya ondoleo,
L'annonce au son de la trompette, etc.
kisha kutoa sadaka na maparapanda ile ilianza kulia. Hapa Mwezayi 53 banatuonyesha Kristo mateso yake.
La parole.
Muniremu kama mimi nataka kusoma sauti ya Mungu yote, tasoma kirefu Isaya 53 verset 2.
3, verset 2. Rejeton
Alianza kukomea sawa chipuko ile kuna ota mubulongo wa kukauka,
ni beauté,
ashikuye mzuri wala wa kuangala njuu tumutamani,
regardions, nous prenions plaisir en lui.
njuu tumufurahie.
Il était méprisé,
Hapana, alizalauliwa, bali mwacha kwa bantu, muntu wa maumivu, mwene kuzobelea magonjwa,
des hommes de douleur, à la comme celui devant qui on se voile,
ndiyo mbele ya ule bantu bote bapende kuangalia, unageuza uso yabo, bali muzarau na tulimuona wa bule.
un moins que rien. Pourtant, c'était maladie.
Ile saa ilikuwa ni malari yetu alikuwa anesha kubeba,
Et c'était de nos douleurs
ilikuya ni maumivu yetu alikuwa anesha kulitwika.
que nous le pensions
Ile sashi tuliona sema banamwapiza, Mungu anamupika na Mungu anamuua.
martyrisé,
Ile saa ili aliumizwa njuu ya makosa yetu
blessé de nos transgressions et brisé
na balimuvunja
à cause de nos péchés.
njuu ya mazambi yetu.
Le châtiment était mis sur lui.
Ile mapigo yetu ilimwangukia yeye juu she tupate salama, na kwa bilonda byake she tunesha kutunzwa.
Quelle parole merveilleuse.
Ni masauti ya uwezo sana.
Plus de 800 ans avant que cela ne se
Miaka 800 imambo mbele ayo kufika ku Golgota na Yesu Kristu Bwana wetu, Nabii Isaya anatangulia deja kuisema na mumaupana Mambo vile itakuya na vile ile njia itakuya
Serait ce qui se
na ile mambo itafanikaka.
n'aurait pu le faire.
Hakuna muntu hata moya aliwezi kuifanya ye moya,
Mais les prophètes, comme nous l'avons déjà
lakini banabii mpaka vile tulitokea kuisema kumwanzo, baritangulia kusemaka
à l'avance l'ordre du salut,
okovu vile itakuyaka.
Ont été transportés par l'Esprit
Njuu ya nini? Roho ilibabeba ilibengisha mwile mambo itafikaka,
et l'ont exprimé
na baritangulia kuisema, baritangaza sawa ni mambo enesha kufanika.
comme si c'était Ésaïe. Il portera,
Ezaya ashisema atabebaka malari yetu, atatoshaka manzambi yetu.
ira nos
Ezai anasema hii mambo sa ineshaka deja kufanikaka samani njuu kwa Mungu kwake yeye akukalake kumbele na kumkongo mambo ne Mungu ye ni eko.
déjà car pour Dieu, pas d'avenir,
Mungu ye anasema ni kiumbe sashi ye. Mungu ye eko milele na milele, ye ni muumbaji. She tukuna leo na kesho. Mungu ye kwake wakati hainako, ye kwake ni milele, kwake wakati ashione ye kunona mambo yote sawa ni milele yote, mpaka vile itakwaka milele yote. Hapa Kristo banetonesha mateso yake, muntu wa maumivu ule banapika banaua,
représenté dans à qui on a voilé le visage,
ule barifunga barifunika pamacho na barianza kupika mbeko nasema utoneshe ni nani anakupika
t'a frappé, un homme
kwa mutu
de douleur.
wa maumivu.
Mais l'Écriture dit, cause de nous, été blessé, traité.
Lakini andiko inasema ilikuwa ni njuu yetu, njuu arumizwa na njuu kinye bali muteso ya vile. Verset 6, Esaïe 53 verset 6.
Nous tous errants,
She bote tulikuwa bakawayawaya sawa bankondolo, kila muntu alikuwa munjia yake,
chacun suivait sa propre mais chacun suivant sa propre
chacun, kila muntu alikuwa mubyake.
À nous tous,
Shini njo maisha yetu she bote, tukwe wazi, kila muntu alikuwa mubyake, mukila dini, mukila kanisa, mudunia yote mujima, kila muntu eko mumanjia yake.
chacun se tourne vers sa Est prêt tourner vers la voie de Dieu?
Nani eko tayari kwenda sasa munjia ya Mungu?
Car mes pas vos pensées
Bwana sha anasema mawazo yangu haina njo yenu, manjia yenu haina njo yangu. Hii ni njua milele, anasema mpaka vile mbingu kuyulu ya dunia njo mpaka vile manjia yangu ikuyulu ya manjia yenu na mawazo yangu ikuyulu ya mawazo yenu. Esaïe 55 8 na 9.
Personne qui pourrait dire
Kuku muntu tu mmoja aliweza kusema mi njo njia, kweli na bujima,
et c'est Jésus-Christ.
na ni Yesu Kristo Bwana wetu. Aba bengine bote banaweza kushuhudia kweli, banaweza kukongoza wende kukweli, banaweza kukuletea mwangaza mungiza, banaweza kukutelea bujima kwa neno na kwa mahubiri ya neno, lakini Yesu Kristu ye moya, ye njo wote ndani ya bote, ye njo njia, ye njo kweli, ye njo bujima, ye njo upatanisho, ye njo ondoleo.
Témoigner de la est la réconciliation. Il relit Ésaïe 53, verset 6.
Esaïe 53 verset 6. She bote tulikuwa bakawayawaya sa bankondolo. Mwaba bakawaya mini kwamo na wewe kwamo, she bote tukwamo, she bote tulikuwa bakawayawaya. Tunaendelea na kusoma kipande cha pili cha verset 6. Kila mtu alikuwa munjia yake, alikuwa mubi yake, lakini wa milele alimwangushia nzambi yetu she bote ye juu wakati balimpika na balimuteswa alijitoa ashikufungule kinwa sawa nkondolo ule bekunenda kuwa sawa nkondolo ule bekunatosha manyonya mbele bekunamutosha manyonya akufungule kinwa yake.
De Dieu.
Sauti ya Mungu ya bei.
Pilate lui-même,
Pilato mwenyewe alishangaa
par toutes ces accusations,
kwa ile mashitaki yote balianza kumshitaki nayo, na aliuliza aujibu kwa vyote bebenda kushitaki?
tu pas, pas dit un mot.
Ashikujibu kitu,
Il a laissé, il a supporté tout.
Alivumilia vyote, aliacha vyote bile
Frappé autour de nous en tant que
uweze kuweza kupika,
c'est
tuliweze kupika kumpembeni kusema aba banitukose ye Alikuwa innocent, alikala kimya, alipita mu Getsemane, alipita pa musalaba ya Golgota njoo kutosha nzambi yako na yangu, njoo kutosha maovu yako na yangu. Maroho yetu shiripashi kwa reconnaissant, kumshukuru.
Un cantique de louange
Mwimbo ya sifa shiripashi kwanza sasa kupanda kutoka muyetu kinwa njoo utukufu ya Mungu.
Auteur, compositeur chante.
Mwimbaji mweku ni mwimbo mweku nasema we nkondolo wa Mungu
Glorieusement, tu as glorieusement vaincu.
uliwina mutukufu ku Golgota. Amen, haleluya.
Seulement une histoire dont nous
Haina tu arishi tu kunasema, haina tu habari tu kunasema imangaribi, lakini ni kazi ya Mungu ya wokovu. Mwi kazi we na mi tunaweza na she kuionja na munayua
C'est un mystère.
Ni siri.
Seules les personnalités entrent dans l'histoire terrestre éphémère.
Ni aba bantu ba kawaida njo banekalaka beku ni bana bakalaka beko ni bakumbuka beko ni banjika mu mabitabu, lakini ikwe ni mu domaine kani, ikwe ni mu direction kani,
Tout ce qui d'ouvrir un livre de ce genre,
usome kitabu kya huyu fulani utayua ni nani alianza kile mambo. Aba bakubwa ba mudunia, ba president, ba fondateur ya mamambo ya mudunia, atupende kusema yulu ya ile mambo yabo leo, bote banisha kubanjika na date yabo pale balizalikwa na date ile balikufuaka na ile balifanyaka au ile balianzaka au ile baliwekaka.
parler ici en ce jour, date de naissance, Trouverez-vous
Eske mutapata
l'homme de la rue,
muntu wa bulebule huyu tu muntu wa mbalabala mashikini na yeye banamwandika? Eske mutampata mu histoire au mie na wewe batetu bakifungule fashi mwa hivi batapataka manjina yetu? Lakini kwa Mungu ye Mungu inachana sana na bantu bya bule mudunia bale bile ba ovyo njo bale Mungu alichakula juu alete heshima kwa yake jina, njuu heshimishe jina lake.
honorer son nom.
Na maandiko takatifu inasema kama tuko natafuta kupendeza bantu hatuwezi kuya bakumpendeza Mungu.
Galates chapitre 1.
Galati chapitre 1.
Histoire
Mwi habari ya bantu bapa dunia,
les grands
katikati ya bakubwa ba mudunia bonjo bekunandika mwile bitabu yabo.
histoire du salut de Dieu
Sasa mwhabari ya wokovu ya Mungu nabo bekunandikamo bale Mungu alijifunula kwabo, bale Mungu alibaokola, bale balipokea neema, bale Mungu alibasumburisha na bale balimwichika, banamwichika, banasema ndiyo.
Voulions maintenant poser
Kama tunatafuta kuuliza sasa imangaribi,
où veux-tu apparaître?
unapenda njina yako ikwe wapi? Kama unapenda bakukumbuke katikati ya bakuwa ba mudunia au mu kitabu ya wokovu, katikati ya babule ba nyenyekevu bale babule, lakini bekuna mari ya munene sana mu maro yabo.
Parmi les petits, mais qui portent qui a reçu de Dieu la récompense
Ule alipokea kwa Mungu upatanisho, usamaha na bujima milele wakati kungariki mujima mudunia, anaweza kuangalia nje ya wakati na utaona kusema bado kidogo tutakuwa karibu na Bwana.
et la vie éternelle. Par-dessus le rideau du Seigneur. Et mon frère bien-aimé,
Na mpendwa ndugu yangu alisema kunapita majuma 5 tulipitisha mashiku 14 Muisrael ku Yerusalema, na kule milipatana na etudiant moya wa teologie wa Kwambura, alishikiaka asema tunekalaka na shie tuko nasema yulu ya Biblia.
environ 5 semaines, passé 14 jours Vous ne la connaissez pas
Ule muntu amumuyue na mimi shimuyue, njo pale mishitamipa njina yake.
et je ne donnerai pas de nom.
Sa alisema
Vous croyez vraiment que tout
eske mwe munamini asema hii mambo yote ni ya bya kweli?
fixé tout cela
Eske ibi bintu byote be haina tu michezo bani micheza juu bani bipanga juu mbona nasema ni bya kweli mu hii Biblia yenu?
que la cravate a craqué, hein?
Na pale frère mili pasuka mili moisha mimi nasema chef
Que ce soit une personne terrible, ose justifier Dieu qui ose
ilifai akwe muntu moya wa mubaya sana njuu aseme Mungu bila alisema mu Biblia yake ni ya bya kweli.
à la
Mimi natangulia kukuonyesha sema hii mambo ya mubiblia Mungu alitangulia kuiandika mbele ya mambo kufika, na hata millennium alisha kuiandika mbiblia, na hukumu ya mwisho Mungu aliandika mu Apocalypse 20, na mbingu mpya na dunia mpya Mungu aliandika, na wakati na pale wakati itaisha Mungu deja anisha kuiandika, na binabakia paka hivi biko.
Sa fin. Du temps. Il a laissé écrire cela.
Mungu alisha kubiandikishaka zamani. Anesema Michée 5 verset 5, alisemaka Masia atazalikwa ku Bethlehem. Alizali ni mambo kanilifika. Bamaji balienda ku Yerusalema, ilikuya njo capital ya dini ya makanisa.
Religieuse.
Beko nauliza sema mfalme wa Bayuda eko wapi? Tunatokea ku west njo kwa kumwabudu. Sasa balianza kujiuliza, balianza kutafuta ni mambo kanilifika. Kisha baliona nyoa, baliona nyota ili batangulia ku Bethlehem.
C'était écrit.
Juu njo vile balikuwa banisha kuandika, njo vile bilifanyika.
Il est aujourd'hui pour toutes et
Ye na leo nyene njo nye, na leo bikupaka vile muichike mara mwako alota sema hii habari ya wokovu ya Mungu balitangulia kuiandika na ikunafanika ikunatimiza mpaka vile baliandika.
qu'elle s'accomplit et pas
Hakuna kitu hata kimoja kile Mungu aliandika na kile Mungu alilaka kitabakia kyasho kufanika au kutimizwa. Biote bitatimizwa mpaka vile Bwana alitwachia yo muneno lake.
Nous allons bientôt arriver à notre conclusion. Verset 10.
Tutafika kumwisho wakati kiloko
Plus à l'Éternel de le meurtrir,
Mwesaïe 53 ku verset 10 sema ilimupendeza Bwana kumwapiza kwa magonjwa, kisha ye kutoa maisha yake sawa sadaka juu ya zambi, kisha ye
livrer sa vie comme sacrifice.
kutoa bujima yake sawa sadaka ya ondoleo ya zambi.
Rapidement, au Nouveau Testament, Paul,
Sasa tuangalie Mwagano Jipya. Paul kwa Roho Mtakatifu anaandika mu 2 Corinthiens 5 verset 18, 2 Corinthiens 5 verset 18 asema yote hii ni kazi ya Mungu ile ilitupatanisha naye kwa kupitia Kristo na alitupa utumishi ya upatanisho.
l'œuvre de Dieu, nous a réconciliés avec confié, car Dieu était en Christ, réconcilié le monde,
Kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo na alipatanisha ulimwengu na yemoye,
leur imputant pas
ashikwanze kubabaluria mankosa yabo,
et il a mis en nous la parole
na aliweka ndani yetu
réconciliée.
sauti ya upatanisho.
Donc pour Christ, que nous parlons,
Ni bya Kristo. Hivi tuku nasema ni bya Kristo, sema ni yeye njo alitutuma.
puisque c'est pour le Christ
Mungu eko na kalamusha bantu kupitia Kristo. Mungu eko na kalamusha kupitia shei. Jo kwa maana tunamisi kwa jina la Kristo musikilizane naye. Ye ule ashikuyue zambi alimufanya kwe nzambi njuu yetu, njuu shetu kwe waki ya Mungu kupitia yeye.
quelle parole précieuse,
Ni sauti ya bei takatifu.
et qui avions été condamnés à mort.
Shebale tulikuwa banisha kutukumu wasema balufu hapa pa dunia. Kama unaangalia hapa pa dunia, mtu wote anazaliwa mu dunia ni wakufwa, ekukondania mort. Na sauti ya Mungu kunasema mkitabu ya Ezekiel asema nafsi yote inatenda zambi itakufwa. Ezekiel 18 verset 20 na Apocalypse 20, mambo ya hukumu ya mwisho ya kichi mweupe, banasema mtu wote ule njina yake akupatikane mkitabu ya bujima mbari mutupa mumutoni ya moto, njo lufu lwa pili.
Final devant le jeté dans les seconde mort.
Apocalypse 20 verset 14.
Cher ami, il ne s'agit
Rafiki mpendwa, haina mambo bule ya lufu hii. Ya lufu hii tunatokaka mwili hii
pas ensuite plus loin ici.
kuku tena kunye kufwa. Sasa ni mambo ya hii njo ulizo.
Devant Dieu.
Sasa utashimama je mbele ya Mungu? Utakuwa mualikani wakati Mungu atakuita mbele yake? Hakuna mtu hata moya kwa ye moya anaweza kushimama mbele ya Mungu. Unahitaji muntu moya ule alikubebea nzambi, ule alikubebea mankosa yako, na ule muntu ni Kristo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo na alipatanisha ulimwengu na ye moya.
Maintenant, il ne reste direct pour aujourd'hui.
Sasa hapa ni sauti sasa ya leo iko mkitabu ya Jean,
De Jean, de Jean,
kitabu ya Jean, Jean 19 verset yake 16.
chapitre 19, verset 16. Jean 9, Jean 19, verset 7. Alors il leur.
Livra Jésus pour être crucifié.
Na alibachia Yesu njuu bakamuue, bakambeba bashi Yesu,
Portant lui-même sa croix,
na ye moya alibeba musalaba, alitoka
sortit de la ville pour se rendre à ce qu'on appelle le
mu Yerusalema, na balienda naye pa ile fwashi bekunaita sema pakabongoshi, mu Kihebreu bekunaita sema Golgota. Ni pale njo balimuua.
Sa croix
Alibeba musalaba, njo vile tunaisoma.
Et mentionné plutôt de même qu'Isaac porte
Sema paka vile Isaac alibeba mbao kuni pale balimutoa sadaka, Bwana wetu naye alilitwika msalaba. Sasa hapa we na mi banitwita na shei tumufuate,
le suit, à prendre notre croix,
tulitwike na she msalaba, tubebe msalaba, kila muntu abebe msalaba yake, kila muntu amufuate fashi yote kule kunenda kule kunitongoza.
Jean 19, verset 17.
Jean 19 verset 19. Yesu ye mwenyewe alitubeba msalaba na alienda nje ya mukini pale benaita sema paka bongoshi, mukihebreo benaita sema pa Golgota, na pale balimuua na bantu bawili, Yesu alikuwa pakachi. Tunayua sema kupitia maandiko mmoja wa babandi alishikia asema huyo yuko pakachikachi yabo njo masi ya Bwana, na ye alilalamika
Seigneur,
maumivu ya lufu, asema Bwana unikumbukeko wakati utaruriaka mufalme yako Bwana Yesu.
Et la réponse
Na jibu ya Yesu ilikuwa ni hii: kweli kweli mimi nakuonesha leo, leo, leo hii utakuwa na mimi muparadiso.
Ce n'est pas une histoire.
Haina habari tu, haina rishi, ni habari ya wokovu namuna Mungu anaokolaka. Tunaweza kusoma mkitabu ya Mwanzo 3 sema wa milele Mungu aliandama bantu muparadiso kisha kuanguka kwa muntu. Sasa hapa zambi pale baneondosha kosa banisamee.
Était expié
Sasa njia ya paradiso inakuwa sasa wazi. Leo hii utakuwa na mie muparadiso, utakuwa na mie muparadiso. Mungu alisikilizana na bantu, na kama unasema muyako roho na unaitangaza kuyako kinywa kusema Bwana Yesu unikumbukeko mie, unishikilie buluma, utaona sema Mungu
dit aujourd'hui dans ton le prononce constatera en pitié.
anakushikilia vya kweli buluma na anakufanya neema,
Fait grâce, te pardonne, qui ne s'irrite plus.
anakusamehe, ashikukasirikie tena. Mungu eko nakasirikia ni kutokuamini, lakini imani Mungu ashikasiriki yake, hapana, ashikasiriki yake, ashiteshirikia imani, ateshimia imani.
Honoré par la foi et
Na kama tunaweza kuamini magharibi hii neno Paulo alisemaka
au geôlier
kwa ule geôlier,
en Philippi s'applique à
chef wa prison kwa Philippe, asema amini Yesu Kristo utaokolewa we na nyumba yako.
Aujourd'hui, cela dépend de toi.
Leo iko na dépendre na we na mie.
Aujourd'hui, cela dépend de toi et de moi. Peux-tu croire?
Leo ile mambo ina dépendre na we na mie. Eske unaweza kuamini? Mimi naweza kuamini. Eske unaweza kuichika? Eske mimi naweza kuichika?
Ou allons-nous simplement le
Au tutaishangaa tu? Cadeau abaletake cadeau tu njuu yangarie. Cadeau inafai uipokelee, uichike.
Tant
Mungu alipenda sana ulimwengu na alitoa mwana yake moya bule ule alizala, njuu wowote ule anamwamini ashikufwe, lakini akwe na bujima ya milele, apate bujima milele.
la vie.
Alitoa mwanake, umwamini ye utapata nawe bujima ya milele wakati ukumujima mudunia umu.
La de ton vivant. Quelqu'un dire,
Na minaweza deja kushikia muntu unasema eske biku bya teketeke tu hivi kupata bujima milele? Njo hivi binekalaka ni teketeke sana kupata bujima milele, njo kwa maana bantu beko nashindwa kuyamini. Kabi ilikuwa compliqué, kama ilifai kufanya hivi au kufanya hivi njo ukolewe. Bantu bariona sema ile njo bariweza sasa kufanya njo bapate. Sasa Mungu yeye alitangulia kufanya yote njuu yetu.
Merveilleuse parole
Tusome hii neno banasema, anasema yote inatimizwa.
où il a dit c'est accompli. Chapitre 19,
Mu chapitre 19 ya Jean 19, wakati aba Bayuda balianza kusema umuntu alianza kusema ni mfalme wa Bayuda, asema muntu alianza kusema ni mfalme wa Bayuda, mushandiki asema ni mfalme wa Bayuda.
Cet homme avait prétendu prétendu être le roi des Juifs.
Ni ye njo alianza kusema sema ni mfalme wa Bayuda. Pilata alisema hivi, tusome.
Ce que j'ai écrit,
Pilata anajibu asema ile minesha kuandika inabakia paka vile. Pilata aliandika sema mfalme wa Bayuda mu malugha tatu.
J'étais fâché et
Bayuda balishirika sana, abakuichike abakumuchike asema mfalme na mkombozi. Sasa alisema andika sema ni yeye njo alisema sema ni mfalme. Pilato anasema kuna cha kushanje, Yesu yeye njo mfalme wa bafalme, Bwana wa babwana.
Et personne ne peut rien changer.
Na hata Pilato na bantu habakuwezi kushanje kitu.
28. Alors, sachant que tout
Verset 28. Yesu akiyua sema byote binatimizwa, anasema juu andiko itimizwe yote na nashikia hamu.
que l'écriture accomplie. Oh, il y avait là un vase rempli de vinaigre,
Sasa pale palikuwa nkopo mulikuwa vinaigre.
De l'hysope
Sasa balibeba muchi, banabeba hysope, banabeba muchi, banatanta muile nkopo ile ya vinaigre, banamweka yo kukinwa. Wakati Yesu alinunka ni vinaigre, anapima ni vinaigre, anasema yote inatimizwa.
Il baissa la
Kisha alishusha kichwa na alikata roho.
C'est ici que se trouve le petit mot tout à fait.
Njo hapa pekuitamko ni ya kiloko sana, juu andiko yote itimizwe. Sema bya mwisho bilipasha na byo kutimizwa, iko ni mu verset 28.
Afin que l'écriture
Juu andiko yote itimizwe na ile ilibaki yako itimizwe. Akukwe nkopo ya mai, ilikuwa ni nkopo ya vinaigre. Juu njo vile Daudi alikuwa anisha kusema musoma sema balinipa vinaigre ya mikunwa. Munaona maandiko ilifaa itimizwe. Yesu alisema Mungu wangu, Mungu wangu, jua nini unaniacha? Ni Psalm 22 kama mnaweza kuisoma, njo mule banandika. Ni kwa roho Daudi alitangazaka ile
l'histoire du salut
hii mambo ya wokovu balikuwa banisha kutangulia kuiandika na ilianza kutimizwa
principalement
miaka vile kunapita, baliandika mwagano la kale, sasa kunatimiza mwagano jipya.
croyant
Baminifu babya kweli bekuna beba agano la kale na agano jipya, yote ni kintu moya, na pale bekuna kintu moya, sauti ya Mungu moya ikukamilifu, hawezi kuitenga, kuiachanisha, kuitenga.
Ce qui arrivera.
Mu agano la kale banasema mambo ile takuyaka, mwagano jipya banasema mambo ile ilikuya, mambo ile ilifika. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, Mungu atusaidie shebote kwa neema yake.
Ce vendredi saint,
Mwikastano takatifu mwi magharibi,
à ne pas passer
hii mambo itupuse, hii mambo hii tutambuke, lakini tumwendee Bwana, tumuonyeshe sema Bwana, leo mimi nashikia sauti yako, leo mimi nalamusha macho yangu kwako Kumusalaba ya Golgota.
vers la croix.
Leo minechika usame yangu, minechika upatanisho yangu, kusikilizana kwa we na mi.
Et ma réconciliation. Aujourd'hui, je
Leo minakomba buluma, unichike, unikubali pake viniko, unishikilie kubuluma mi mtenda nzambi, na mutaona asema leo njo shiku kumbi mzuri sana ya maisha yako umu mudunia.
Demandez consciemment
Kama munaomba na roho yenu, kama munamwita Yesu akuwe muyenu roho, sema Bwana, mi huyu minakuya kwako, unichike, unikubali, unipokelee, unichike, unishikile kobuluma, minapenda nikwe mali yako njoo hii wakati na milele yote, na mtaona iandiko itatimizwa.
venir dans votre cœur. Accepte-moi, reçois-moi,
Sema yashikatale muntu bale bote bekunenda kwake, yeye anapokeleaka bote bale banenda kwake. Pale alianza kufwa, mikono yake haikuwa kufunga, mikono yake ilikuwa wazi ya kupokelea bantu. Njo vile mkombozi wako alianza kufwa, mkombozi wangu alianza kufa pa msalaba ya Golgota, mikono wazi ni njuu ya nini? Njo akuita dunia mzima, njo apokelee bale bote bekunenda kwake, abakaribishe, sema karibuni, mukuye kwangu leo.
L'appel s'adresse
Leo ni mwito wa yako, ni wewe beko nakuita, ni mimi beko naita, ni mimi beko naita, nasiku naweza kuya. Njo invitation munene sana ile banaweza kuita habari Ya wokovu. Hivi bintu byote bya mudunia bitaisha, bitapita, lakini hii mambo ya wokovu na bale bote banaokolewa abatakufwaka, batapitaka, batekala na Mungu milele yote.
Pour l'éternité. Seigneur nous bénisse tous.
Bwana Mungu atubarikishe bote. Amina. Tushimame na tuko naimba pamoja pake viniko tel que je suis, njo vile binapashikuya.
Chantons ensemble Chantons.
Tuimbe paka hivi niko bila byangu, isipokuwa damu yako
Rien de moi. Sinon ton sang versé
ile ilimwangika kwa ajili yangu.
Ton sang
Damu yako
me lave pur du péché.
ikunenisafisha nzambi yote. O kondoo wa Mungu,
De Dieu, je viens.
minakuya
Je
mi huyu
tel que je suis.
Mpaka hivi niko,
Ainsi cela doit être.
Njo vile binapashikuya.
Pas ma force,
Haina kwa nguvu yangu,
mais la tienne.
lakini yako wewe.
Ton sang me lave
Damu yako ikunenisafisha
pur.
safi kwa zambi.
Agneau de Dieu,
O kondoo wa Mungu,
je viens.
minakuya mi huyu.
Je viens. Nous voulons incliner nos têtes
Tunapenda kuinamisha vichwa yetu, kufunga macho,
et rester devant Dieu.
kubakia mbele ya Mungu mu maombi ya kimya.
Nous avons lu est vrai.
Hii tulisoma ni bya kweli.
Jésus-Christ,
Yesu Kristo mwana wa Mungu
le Fils de Dieu, est mort.
alikufwa pafwashi yetu,
Il a pris notre place.
alibeba fwashi yetu,
Il a porté mes fautes.
alilitwika mankosa yangu, mankosa yako, manzambi yangu na manzambi yako. Tunesha kusikilizana naye, kupatanishwa naye. Sasa tunapashi kumwichika.
De grâce.
Ni cadeau ya neema ya Mungu wetu,
Alors que nous avons la tête inclinée
zawadi ya neema ya Mungu wetu. Wakati bichwa biko bene kukunjama na macho kufunga,
et que nous sommes en prière silencieuse,
na wakati tuko mu maombi ya kimya mbele ya Mungu wetu, kama kuku muntu anashikia sema Bwana anamwita, kushikwa kufungula macho, bote mufunge macho kimya Na mujichunguze mbele ya Bwana.
Seigneur regarde autour de lui, devant. Mais si quelqu'un ressent que le Seigneur
Sasa kama kuku mutu anashikia kusema Bwana anamwita,
l'appelle, ne le remettez pas plus tard.
Mushikangale asema shiku ingine, mushimushikie haya,
N'ayez pas, il n'a pas eu honte de nous non plus.
Yashi kutushikia haya.
On l'a méprisé,
Bari muzarau,
rayé,
bari mucheka, Bari mutupa.
rejeté pour rien. Nous ne cherchons pas les honneurs et la reconnaissance.
Atutafute heshima na kavumu ya bantu, tukuna mutafuta ni Bwana,
Nous sommes prêts à le suivre.
na tuku tayari kumfuata.
Si vous avez le courage
Kama kuna ile udari na unapenda tukukumbuke maombi,
et vous voulez consacrer votre
na unapenda kutoa maisha yako kwa Mungu na upokee hakikisho kusema unapokea neema ya kutokea kwa Mungu na uko tayari sasa hata kufa kutoka mudunia kwenda milele.
à Dieu et recevoir que vous avez reçu la grâce de la part de Dieu, passer du temps à l'éternité. Ce sont les jeunes ou les vieux.
Atuyue kama ni bazee au ni babiana njo batatanguriaka kufwa.
En premier, peut-être Mourir.
Pengine ni bya kweli mtu kama anazeka na kufwaka, lakini nayo kama uko kiana nayo unaweza paka kufwa. Hakuna mtu anayo shiku ila atakufwaka, lakini Bwana anakuita leo. Eske kwako mtu anechika kuimwito ya Mungu? Lamusha mkono yako na uishushe.
Merci à vous tous, merci à vous tous.
Aksanti kwenu mwebote. Mungu amibariki, Mungu amibariki mwebote.
Nous ne sommes pas ici
Hatukuya hapa njo kushikia tu kushikia kanya bintu bya ovyo, lakini tulikuya hapa hii tunashikia ni injili, ujumbe ile ya wokovu, ile kunaweka uhuru na kunaleta furaha.
pour quoi que ce soit. Message du salut, Du salut et le message du salut
Habari ya wokovu, ujumbe ya wokovu ijo ile ikunafanika kuanzia leo.
de paix.
Hakutakuwa muntu hata moya atakuwa kana raison.
Mushiku ya Bwana hautasemaka mimi shiku yuwaki, sema mimi shikushikiaki. Leo she bote pamoja tunashikia sauti ya Mungu munyenyekevu, lakini ni ya uwezo na ikuwe na ushindi na nguvu maro yetu.
Ensemble, efficace,
Tuombe pamoja.
Père céleste,
Baba aliye juu,
venons devant ta sainte face,
tunakuya mbele za uso yako takatifu, o Mungu, tunakuletea
t'apportons, chères âmes,
manafsi ya bei,
celles qui ont levé les
manafsi ile nalamusha mikono, o Bwana,
et toutes celles qui n'ont pas eu le le faire.
na bale bote abakuwe na udari ya kulamusha.
Le temps sera écoulé.
Bado kidogo, wakati yote itafika kumwisho na milele itaanza. Sasa tutakuwa wapi milele?
Ô Dieu ciel, nous te remercions
O Mungu wa mbingu, tunakupitia aksanti juu ya neema, njuu ya hii shiku mkubwa ya upatanisho, shiku mkubwa ya ondoleo, ikastano takatifu, wakati mbingu yote ilikuwa mweusi, ili mbingu yote ngiza ililamuka fashi yote, na damu ilimwangika na ulalamika, yote inatimizwa.
grand jour Tu as expié mes
Kule uliondosha kosa yangu na zambi yangu, ulinikufia.
remercie,
Mina kupitia aksanti juu ya ile. Mukozi mpendwa, bariki bote bale bekwa pa leo, bariki na bale bote banapa na utele ya banema yako Bwana.
ici aujourd'hui. Et aussi tous ceux qui ne sont la richesse de ta grâce,
O Bwana, nakupitia aksanti juu ya neno lako, nakupitia aksanti njuu ya neno lako, nakupitia aksanti njuu ya wakati ya neema umu tukunaishi.
Je te remercie pour ta parole, par ton Saint-Esprit, pour le temps de vivre.
Mukozi,
Compter parmi les grands entrent dans l'histoire,
atupende tukue katikati ya baba kubwa ba mudunia, dunia inakumbukaka, lakini tunapenda tukue katikati ya bale babantu babulebule ba ovyo, lakini banaingia mu habari ya wokovu ya Mungu. O Bwana, nakupitia aksanti na kusifu nami na kuabudu Mwokozi, nakupitia aksanti vile ulilipa bei ya kuenea pa msalaba ya Golgota,
Et nous n'avons pas honte
na tuna na aya ya Injili ya Yesu Kristo,
car il est une puissance de Dieu.
kwa maana ni uwezo ya Mungu njua bale bote banamini banamwamini yeye Mwokozi.
Sois avec nous en ces jours manière toute,
Kwa nasi mwe wakati namuna ya upekee.
Ô Seigneur, viens au milieu de nous, les perdus, guéris les malades, délivre tous ceux qui
Bwana, kwa katikati yetu, okola bakupotea, tunza bagonjwa, tosha bale bote bekuna fazaika mumanamna ene kwa chana chana. O Bwana, ishimishisha jina lako, hakikisha neno lako.
honorent ton nom.
O Mungu, nakupikia kisanti juu ya ile na juu ya neno, juu ya maandiko hii tuliweza kusoma leo.
Merci pour cela. Puissions-nous ne jamais l'oublier.
O, tushikapimake kuisabwa
Et il est repassé.
na tuanzeke kuikumbukaka mu mioyo yetu. Sifa kavumu mujina lako takatifu ya Yesu, amina.